Ndugu zangu wapendwa, ujumbe wetu katika Dominika yetu hii ya leo ya 20 ya mwaka C wa Kanisa una kichwa kinachosema majaribu hayakwepeki. Ujumbe wetu wa leo, majaribu hayakwepeki. Ndugu zangu wapendwa, kanisa leo linatualika tutazame ukweli ambao mara nyingi sana huwa tunajaribu kuufumbia macho kwa namna moja au nyingine, kwamba maisha ya Kikristo sio safari laini. Maisha ya Kikristo sio safari rahisi. Ni safari yenye misukosuko mingi. Ni safari yenye majaribu makubwa. Ni safari yenye changamoto na majaribu ambayo hayakwepeki wakati mwingine. Kwa hiyo kila mmoja wetu kwa namna moja au nyingine, kuna namna inawezekana isiwe leo au isiwe kesho, lakini kuna namna ambavyo kila mmoja wetu kwa namna yake, kwa muda wake, atakutana na majaribu, atakutana na changamoto. Na utakutana na changamoto ambazo wakati mwingine zitakufanya ujiulize maswali kwenye maisha yako. Unaweza kujiuliza maswali hivi, kwa nini haya yananipata mimi? Kwa nini hili linanipata mimi? Kwa nini ni mimi tu? Utajikuta unajiuliza maswali kama hayo. Utajikuta unajiuliza hivi, kama Mungu yupo na kama Mungu ananipenda, kwa nini anaruhusu nisumbuliwe namna hii? Kwa nini Mungu anaruhusu haya yote yatokee kwenye maisha yangu? Katika somo la kwanza, ndugu zangu, kutoka kitabu cha nabii Yeremia, ile sura ya 38 mstari wa 4 mpaka wa 10, tunamsikia nabii Yeremia, mtu mwaminifu wa Mungu, aliyejitahidi kuishi uaminifu wake wote, aliyejitahidi kuishi kwa ukweli wote, aliyejitahidi kufuata taratibu zote za Mungu, aliyejitahidi kushika amri za Mungu. Leo tunakuta anatupwa shimoni. Tunajikuta akitupwa kwenye shimo kubwa, akiingia katika mateso mengi, kwa sababu tu alisema ukweli, kwa sababu alisimamia ukweli. Yeremia hakufanya uovu wowote, hakutenda dhambi, lakini mateso yalikuja kwenye maisha yake. Na mateso yanakuja kwenye maisha yake si kwa sababu amekosea, yanakuja kwenye maisha yake kwa sababu tu amesimamia ukweli. Katika somo la Injili kutoka hii Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 49 mpaka wa 53, Yesu anatufunulia kwamba kumfuata yeye sio safari rahisi hata mara moja. Sio safari rahisi. Ni safari ambayo imejaa moto. Kuna safari ya moto, moto wa utakaso, moto wa ukweli. Tutakutana na situation ambazo zinakuweka kama kwenye moto kiasi ambacho hata itaelekea hata kugawanya familia yako. Kuna moto. Ndugu zangu, mimi ninaguswa na jambo hili kwamba Yesu hakutuficha ukweli kwamba kumfuata yeye wakati mwingine tunaweza tukajikuta kwenye mateso makubwa, kwenye majaribu makubwa, kwenye changamoto kubwa. Hakutuficha, alituonya mapema kwamba katika kumfuata kutatufikisha kwenye nyakati za majaribu, za migawanyiko, kutatupeleka kwenye nyakati za kufanya maamuzi magumu. Na ndio maana ujumbe wa leo, majaribu hayakwepeki. Majaribu hayakwepeki. Ndugu zangu, swali kubwa sio kwamba je, majaribu yatakuja au hayatakuja. Hilo sio swali la kujiuliza. Swali ni kwamba yakija nitafanyeje? Nifanye nini wakati wa mateso? Nikikutana na mateso nifanye nini? Hilo ndilo swali la kujiuliza, na ndilo swali tunalojiuliza leo. Ndugu zangu, wapo watu ambao kwa sasa wapo katikati ya majaribu makubwa sana. Inawezekana upo katikati ya majaribu makubwa, upo katikati ya mateso makubwa sana kwa sasa. Lakini wapo wengine inawezekana hawana majaribu yoyote kwa sasa hivi. Lakini hawa ambao hawana majaribu yoyote kwa sasa hivi, ukweli ni huu. Ndugu yangu, ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Kama hayajakukuta ni swala la muda. Jaribu ni swala la muda tu. Ndio maana ujumbe wa leo, ndugu zangu, ujumbe wa leo tunapaswa kuutunza kama chakula cha akiba, ili siku hiyo ikija ikukute uko tayari, umeshajiandaa. Sasa kama tulivyosikia katika masomo haya, Yeremia hakuepuka shimo la mateso.
Yeremia hakuepuka changamoto, hakuepuka mateso hayo. Ujumbe mkubwa ni kwamba Mungu alimuokoa. Yesu naye anawaambia wanafunzi wake wasitarajie kwamba safari itakuwa nyepesi, wasitarajie hiyo, bali wapambane kwa uaminifu, wawe waaminifu. Ndio ujumbe anawapa. Sasa ninaomba nikueleze jambo hili kwamba kabla hatujaendelea tujiulize majaribu ni nini, kwa sababu ujumbe naotaka kukuletea leo kwamba majaribu hayakwepeki. Kwa hiyo cha kufanya si kuyakimbia, cha kufanya ni kujua cha kufanya yanapokuja. Ujue yanapokuja kwenye maisha yako ufanye nini. Hicho ndicho kitu cha kufanya, lakini usifikiri kwamba utaweza kuishi kwa kuyakimbia majaribu, utakuwa unajidanganya. Sasa majaribu ni nini? Ndugu zangu, majaribu ni matatizo. Ni matatizo yanayomkumba mtu na kumpelekea kufika njia panda. Yanamfikisha mtu njia panda. Njia panda ni pale mahali mtu anafika mahali lazima aamue, aidha kuangukia upande huu au kuangukia upande huu. Ni matatizo yanayokukumba yanakufikisha mahali pa kufanya maamuzi makubwa, aidha kwenda upande huu au kwenda upande huu, aidha kufuata hiki au kutokufuata hiki. Ni matatizo yanayokukumba yanakufikisha mahali pa kujiuliza maswali kama vile, hivi kweli Mungu yupo pamoja nami au Mungu ameniacha? Manake ni hilo tatizo linakufikisha huko kupima hata uwezo wa Mungu. Hivi Mungu anaweza kiasi gani? Ni matatizo yanayokukumba yanakufikisha mahali pa kujiuliza, hivi niendelee na imani au niachane na hii imani? Manake hayo ndio majaribu, kwamba yanakufikisha mahali pa kujiuliza maswali, hivi niendelee na utumishi au niache? Niendelee na hiki kikundi au niache? Niendelee na hili kanisa au niache? Niendelee na hii kamati au niache? Niendelee na hiki au niache? Hayo ndio majaribu, kwamba yanakufikisha njia panda, mahali pa kujiuliza maswali, hivi ahadi za Mungu ni za kweli? Hivi ni kweli ahadi za Mungu zipo? Hivi ni kweli Mungu yupo? Kama ni jambo unaliombea kwa muda mrefu alafu limegeuka kuwa jaribu, unaweza kujikuta unajiuliza swali, hivi niendelee kuliombea au niache? Au kwa mfano kama ni ndoa imegeuka kuwa jaribu, unajiuliza hivi niendelee na hii ndoa au niache? Sasa ukijikuta kwenye mazingira kama hayo, hapo ndipo tunasema upo kwenye majaribu. Hayo ndio majaribu. Kama tatizo halijakufikisha njia panda, mahali pa kuhoji uwezo wa Mungu, mahali pa kujiuliza kama uendelee au usiendelee, yaani likakufikisha njia panda kwenye pointer, hapa juu kwenye pointer, either uangukie huku au huku. Kama tatizo halijakufikisha hapo, hilo sio jaribu, ni tatizo la kawaida tu. Sasa ngoja nikupe angalisho hili muhimu. Sio kila tatizo unalokutana nalo kwenye maisha yako ni jaribu. Sio kila tatizo. Kama halijakufikisha njia panda pa kujiuliza maswali hayo, hilo ni tatizo la kawaida, halijawa jaribu. Jaribu lazima liqualify, likufikishe hapo pa kujiuliza maswali hayo, likufikishe njia panda pa kufanya maamuzi. Kwa hilo ni angalisho la kwanza. Si kila tatizo unalokutana nalo kwenye maisha yako ni jaribu. Lakini angalisho la pili, kuna matatizo mengine ambayo sisi kama wanadamu tunayaona kwamba ni majaribu kwetu, lakini kwa kweli sivyo Mungu anavyoyaona. Sivyo Mungu anavyoyaona. Mungu anayaona kama ni adhabu anayotupatia kwa sababu ya kutokutii maagizo yake. Kwa hiyo kuna mambo kwenye maisha yako unaweza kufikiri ni majaribu, kumbe si majaribu, lakini ni adhabu strict kutoka kwa Mungu kwa sababu hujatii maagizo yake. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Yona utaona kwamba Yona alikutana na yote mawili. Alikutana na jaribu na alikutana na adhabu. Unajua lile agizo alilopewa Yona la kwenda Ninawi kupeleka ujumbe wa Mungu kule lilimfikisha njia panda, mahali pa kujiuliza hivi niende Ninawi au niende Tarshish. Lilimfikisha njia panda kwa sababu mahusiano ya nchi ya Yona na kule alikokuwa anatumwa hayakuwa mazuri. Kwa alijua si safari rahisi. Kwa hiyo hapo lilimfikisha njia panda. Je, aendelee kutii agizo la Mungu au aachane na agizo la Mungu? Aende Ninawi au aende Tarshish? Hilo ndilo lilikuwa jaribu kwa Yona. Lakini alichokifanya Yona kilimpelekea kwenye adhabu. Alipoamua kutokutii agizo la Mungu, akaamua kutokwenda Ninawi, akaenda Tarshishi. Tunajua kilichotokea. Mungu alituma dhoruba kule kwenye ile bahari. Kile chombo kikasukwasukwa na upepo sana, maji yakaanza kuingia ndani, kikataka kuzama. Wale watu wakapiga kura, jamani, tupige kura, haya yanatupata kwa ajili ya nani? Yona akajitokeza akasema, jamani, ni kwa ajili yangu. Wakasema sasa tunakutupa kwenye bahari. Akatupwa kwenye bahari, akamezwa na samaki. Mungu aliandaa samaki mkubwa akammeza. Akakaa tumboni kwa samaki kwa siku 3. Sasa Yona kule kukaa tumboni kwa samaki halikuwa ni jaribu, ilikuwa ni adhabu ambayo amekutana nayo kwa sababu amekwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo kuna mambo kwenye maisha, ndugu zangu, si matatizo wala si majaribu, lakini ni adhabu. Lazima ujue ni adhabu kwamba kuna mahali umekorofishana na Mungu. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Malaki ile sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 12, utaona pale kuna matatizo yanayotokea katika maisha ya mtu kwa sababu tu ya kutokutoa zaka. Na hayo matatizo yanaweza kuwa makubwa, yanaweza kuwa magumu na ya muda mrefu kiasi cha kwamba yanamfikisha huyu mtu kwenye njia panda kuhusu uhusiano wake na Mungu. Kwa hiyo huyo mtu anaweza kuona hayo matatizo ni majaribu ya kawaida, lakini kumbe akikaa chini akatafakari atagundua hapana, hii ni adhabu kwa sababu sijatoa zaka. Sijatoa zaka. Sasa ndugu zangu, maswali ya kujiuliza tunapokuwa kwenye majaribu. Kuna maswali mawili muhimu ya kujiuliza tunapokuwa kwenye majaribu. Haya maswali ni muhimu sana kwa sababu kila jaribu unalishughulikia kutokana na maswali haya. Swali la kwanza la kujiuliza unapokuwa kwenye majaribu au kwenye mateso yoyote yale, jiulize, hivi Yesu yuko wapi muda huu ninapojaribiwa? Yesu yuko wapi? Je, yupo ndani ya jaribu pamoja na mimi au yupo nje ya jaribu? Unajua Yesu anaweza kuwa pamoja na wewe kwenye hilo jaribu, lakini akanyamaza, akakaa kimya, asikusaidie. Anaweza kufanya hivyo. Ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 8 mstari wa 22 mpaka wa 25, utaona habari pale ya Yesu akiwa ndani ya boti pamoja na wanafunzi wake. Walikuwa wanasafiri, na walipoingia kwenye boti, wale mitume kina Petro wale, kwa sababu wanajiona wao ni wataalamu wa kuendesha vyombo vya baharini, hawana uhakika kama Yesu anaweza kuendesha boti, kwa sababu kina Petro walikuwa ni wavuvi. Kwa walikuwa wanajua wao ni wataalamu wa kuendesha vyombo vya baharini, wanajua kuendesha boti. Wanafahamu Yesu kama fundi seremala. Tangu lini seremala akaendesha boti? Kwa hiyo walipoingia kwenye boti, hawakumpa Yesu kuwa kapteni wa ile boti, kuendesha ile boti. Wakamwacha Yesu, wakachukua usukani wao, wakaanza kuendesha boti wao. Na Yesu alipoona hivyo, Yesu hakulazimisha. Yesu alienda akalala usingizi. Baadaye wakati Yesu amelala, wanaendesha boti, ghafla dhoruba ikatokea katikati ya lile ziwa, ya ile bahari. Kile chombo kikaanza kusukwasukwa na upepo, maji yakaanza kuingia, kinataka kuzama. Kumbuka, wanahangaika, wamekumbwa na dhoruba, Yesu akiwa pamoja nao, na Yesu amelala usingizi. Sio kwamba Yesu hayupo, yupo, lakini amelala usingizi. Na ukisoma unaona sio kwamba Yesu aliamka mara moja, hapana. Yesu aliendelea kulala. Wanapiga kelele, Yesu ameendelea kulala. Wanalia, Yesu ameendelea kulala. Baadaye walipoona mambo yamekuwa magumu, wakaenda kumwamsha. Si kwa sababu wanaamini kwamba atatuliza dhoruba, ni kwa sababu wanaona huyu mtu anatutegea sasa, mbona sisi tunahangaika, yeye amelala usingizi, ana relax. Kwa hiyo wakaenda kumwamsha. Wanaenda kumwamsha si kwa sababu wanamwamini, wanamwamsha kwa sababu ni mtegaji. Sasa Yesu alipoamshwa, yeye akaonyesha yeye ni nani. Akakemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawauliza, imani yenu iko wapi? Maana yake imani yenu hamkuiweka kwangu tangu mwanzo. Imani yenu mliiweka kwenye akili yenu, mliiweka kwenye utaalamu wenu, mliiweka kwenye ujuzi wenu. Mimi nilikuwepo, lakini hamkutaka kunishirikisha. Mliamini kwamba mnaweza wenyewe. Angalia sasa, mmekumbwa na dhoruba.
Kwa hiyo ndugu zangu, unaweza kukumbwa na dhoruba Yesu akiwepo pale pale na akakaa kimya. Kwa nini? Kwa sababu hukumruhusu kuwa kiongozi tangu mwanzo. Sasa usifanye kosa la namna hiyo, usifanye kosa la namna hiyo. Lakini pia unaweza kuwa kwenye dhoruba, kwenye jaribu, Yesu akiwa nje ya jaribu. Nimesema hii ya kwanza, uko kwenye jaribu na Yesu akiwa hapo ndani. Kuna wakati uko kwenye jaribu peke yako, Yesu hayupo. Ukisoma kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo, ile sura ya 14 mstari wa 22 na wa 23, utaona wanafunzi walikumbwa na dhoruba, wako ndani ya boti peke yao bila Yesu. Na ukisoma habari kabla ya hapo, ni habari ambayo Yesu alifanya muujiza wa mikate ile, akabariki mikate michache na samaki ile, watu wakala wakashiba. Baadaye Yesu akawaambia wanafunzi wake wakusanye vilivyobaki vyote. Walipomaliza, Yesu akawalazimisha wanafunzi wake kuondoka. Yaani ni kama vile aliwafukuza, sasa ondokeni, tangulieni kule chini, mnisubiri. Wanafunzi bila shaka walikasirika. Inawezekana Petro alikuwa anasubiri sasa watu waanze kuwashukuru, tunawashukuru, mmemleta mwalimu wenu, ametusaidia, tumekula. Inawezekana Yesu aliona hawa wanafunzi wanatafuta utukufu hawa. Kwa hiyo akaamua kuwaondoa. Na mitume walipoona wameondolewa, wakaenda kule kwenye boti, wakaamua kuwasha boti, wakaamua kuondoka, wamwache Yesu. Kwa sababu walikuja na Yesu na boti. Sasa kwa nini wanaondoka wanamwacha? Inawezekana walikasirika. Kwa hiyo walipoondoka namna hiyo, Yesu akaona kwa mbali wanaondoka, akasema sawa. Wakaondoka, wako peke yao. Walipokumbwa na dhoruba huko katikati ya bahari, kumbuka wanakumbwa na dhoruba, wako peke yao, Yesu hayupo, wamemuacha Yesu. Kwa unaweza kujikuta kwenye maisha, kwenye majaribu makali, ni kwa sababu ulimwacha Yesu. Uliona Yesu anakuchelewesha, ukaamua kuanza hiyo biashara mwenyewe. Uliona Yesu anakuchelewesha, ukaamua kutafuta mchumba mwenyewe. Uliona Yesu anakuchelewesha, ukaamua kutafuta mke mwenyewe, mume mwenyewe. Unapokumbwa na dhoruba kwenye ndoa, inawezekana Yesu asiwepo saa hiyo kwa sababu ulimwacha. Hukuanza naye, hukumsubiri akupe mume, hukumsubiri akupe mke, hukumsubiri akupe kazi. Uliamua kwenda kwa ujuzi wako mwenyewe. Kwa hiyo unapokumbwa na dhoruba, Yesu hayupo, uko peke yako. Sasa usifanye kosa la namna hiyo hata siku moja, usifanye kosa la namna hiyo. Tukumbuke Biblia inasema aaminie hatafanya haraka. Kwenye Isaya sura ya 28 mstari wa 16 anasema aaminie hatafanya haraka. Na ile sura ya 40 mstari wa 31 anasema bali wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya, watapata nguvu mpya. Kwa ndugu zangu, usifanye kosa la kuanza bila Mungu, usifanye kosa la kuanza bila Yesu, kwa sababu ukikumbwa na dhoruba, kumbuka uko peke yako. Lakini swali la pili la kujiuliza, kwa hiyo nimekuuliza swali la kwanza ni hilo kwamba je, Yesu yuko wapi unapojaribiwa? Swali la pili, chanzo cha jaribu ni nini? Chanzo cha mateso ulionayo sasa hivi ni nini? Chanzo cha mateso ni nini? Je, ni Mungu? Unajua Mungu anaweza kuruhusu jaribu kwenye maisha yako kama alivyomtokea Abraham kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22 mstari wa kwanza na wa pili. Aliruhusu majaribu kwa Abraham si kwa lengo la kumwangusha. Mungu anaporuhusu majaribu kwenye maisha yako si kwa lengo la kukuangusha, bali ni kwa lengo la kukupima. Anakupima aone kama umepita mtihani, kwamba aone kama una uwezo wa kuingia ngazi nyingine ya baraka inayofuata. Lakini pia Mungu anaporuhusu jaribu kwenye maisha yako, ana lengo la kukufanya usitulie kwenye ngazi uliopo ili usonge mbele. Kwa hiyo Mungu anaweza kuruhusu jaribu kwenye maisha yako, si kwa lengo la kukuumiza, ni kwa lengo la kukuangalia kama uko tayari kuinuka kwenye levo nyingine ya baraka. Lakini pia shetani anaweza kuwa chanzo cha jaribu au cha mateso kwenye maisha yako, kama tulivyoona kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 mstari wa kwanza na watatu mpaka watatu.
Alipomjaribu Yesu ilikuwa ni kwa lengo la kumjengea mazingira. Na anapokujaribu wewe, anakujengea mazingira kama alivyomjengea Yesu mazingira ya kuona kwamba iwe ni rahisi kwako kuona sababu za kumwacha Mungu au za kutokutii maagizo ya Mungu. Kwa hiyo shetani anapokuja kwenye maisha yako kutaka kukujaribu, kuleta mateso, ni ili umkufuru Mungu, uone kila sababu ya kumwacha Yesu, kila sababu ya kumwacha Mungu. Mwili unaweza kuwa sababu ya jaribu pia, kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Yakobo. Mwili unapokujaribu ni kwa lengo la kutaka roho yako na nafsi yako vifuate matakwa na nia ya mwili. Na ndio maana kila wakati mwili huwa unatamani ukishindana na roho na nafsi yako. Kwa hiyo mwili unataka kubana roho na nafsi ili vifate mapenzi yake, na vikifuata mapenzi yake hutafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu sana kujua chanzo cha jaribu, chanzo cha mateso kwenye maisha yako ni nini, kwa sababu namna utakavyovishughulikia ni tofauti kwa jinsi vilivyokuja. Sasa sehemu muhimu ninayotaka kuimalizia kukueleza ni hii kwamba tunapokuwa kwenye mateso, kwenye majaribu, tufanye nini? Tufanye nini? Kuna mambo machache hapa. Jambo la kwanza, ni muhimu kufahamu kwamba kila jaribu au kila mateso yanayokuja kwenye maisha yako ni saizi yako. Kama Mungu ameyaruhusu, ni saizi yako, kwa sababu Mungu anatuambia kama si saizi yako atakupa mlango wa kutokea. Wakorinto anatuambia hivyo Paulo anapoandikia Wakorinto kwenye ile barua yake ya kwanza, ile sura ya 10 mstari wa 13, anasema jaribu halikuwapata isipokuwa kawaida ya wanadamu, na kama sio saizi yako basi Mungu atawapa mlango wa kutokea. Maanake kama Mungu hajakupa mlango wa kutokea, hilo jaribu ni saizi yako. Kwa hiyo katika kila hilo jaribu Mungu anategemea ushinde, kwa sababu umeumbwa ushinde unapokuwa ndani ya Kristo, sio ushindwe. Unajua, mimi huwa ninasema hivi, chukua mfano huu kwamba Mungu yupo katikati, wewe upo huku, shetani yupo huku. Okay? Kwa hiyo Mungu katikati, wewe huku, shetani huku. Shetani anaporusha jaribu au mateso au changamoto kuja kukupiga kwenye maisha yako, Mungu huwa anaidaka hapa katikati. Na Mungu akiidaka, anaiangalia, alafu anakuangalia, anaiangalia, anakuangalia, anakuangalia, anapima, je, hii changamoto ni saizi yake? Ni saizi yako? Kama sio saizi yako atairudisha, lakini kama ni saizi yako atairuhusu ije. Kwa hiyo hakuna chochote kinachorushwa na shetani kuja kwenye maisha yako kabla Mungu hajakidaka hapa katikati akakipima aone kama ni saizi yako au la. Unakumbuka shetani alipokwenda kutaka kumuumiza Ayubu, Mungu alikutana naye kwanza, na Mungu akampiga stop kwanza, akamuuliza unaenda wapi? Akasema ninaenda kwa Ayubu. Mungu akajisifia Ayubu, umemwona mtumishi wangu? Shetani akamwambia huyo Mungu umemlinda sana, ndio maana anakuabudu. Hebu nipe dakika tu, niruhusu tu nipige maisha yake, nipite kwenye maisha yake, uone kama ataendelea kukuabudu. Na Mungu akamruhusu. Mungu aliruhusu, maanake Mungu alipima lile jaribu, akampima na Ayubu, akaona hii ni saizi yake, akaruhusu. Kwa hiyo kila jaribu linalokuja kwenye maisha yako haliji bila Mungu kulipima. Na ndio maana Mungu anatarajia ushinde. Anasema kama sio saizi yako atakupa mlango wa kutokea. Jambo la pili la kufanya unapokuwa kwenye majaribu, tambua kwamba kuna mazingira ambayo tunaishi kama wanadamu ambayo ni magumu na yanatuweka kwenye mazingira magumu sana ambayo tunaona ni majaribu, lakini Mungu anayaona kama ni sehemu ya wito wetu. Kwa kuna mambo kwenye maisha yako unaokutana nayo ni magumu, kwa kweli sio majaribu, lakini ni sehemu ya wito wako. Kwa mfano, ndugu zangu, tokea mwanzo kabisa Mungu hakupanga msalaba uwe jaribu kwa Yesu hata kidogo. Mungu alipanga msalaba uwe ni sehemu ya wito wa Yesu, ni sehemu ya wito wake. Lakini pale Getsemane tunaona msalaba uligeuka kuwa jaribu kwa Yesu, na kilichomwokoa Yesu Ni maombi aliyoomba, ni sala aliyofanya, akapata nguvu ya kuvuka, ya kushinda lile jaribu. Ndio maana anaposema kwenye Luka ile sura ya 9 mstari wa 31 kwamba juu ya kuchukua msalaba wetu, hana maana ya kuchukua majaribu yetu, ana maana ya kuchukua, ya kusimama kwenye wito Mungu aliyotuitia, hata kama ni mgumu kiasi gani. Kusimama kwenye mapenzi ya Mungu hata kama ni magumu kiasi gani. Ndio maana yake. Kwa hiyo jambo la pili ni hilo kwamba unapokuwa kwenye majaribu, tambua kuna vitu vingine ni sehemu ya wito wako. Kwa mfano, kuna changamoto wanandoa wanazokutana nazo, kwa kweli ni sehemu ya wito wao, ya wito wao. Kama unatoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar kwa njia ya maji, ya meli au ya boti, unajua kupita kwenye maji ni sehemu ya safari yako kwenda Zanzibar. Kwa hiyo kama unatumia maji, lazima upite kwenye maji. Kwa kuna changamoto watu wanakutana nazo kwenye ndoa, ni sehemu ya wito wako kama mume, ni sehemu ya wito wako kama mke. Kuna changamoto nakutana nazo kama padri, ni sehemu ya wito wangu kama padri. Jambo la tatu, unapokuwa kwenye majaribu, kwenye mateso, usiharibu uhusiano wako na Mungu. Ndugu zangu, kujaribiwa sio dhambi, bali kuanguka na kumkana Mungu ndio hatari. Yesu alijaribiwa lakini hakutenda dhambi. Kwa kujaribiwa sio dhambi. Kwa hiyo usiharibu uhusiano wako na Mungu. Jambo la nne la kufanya unapokuwa kwenye majaribu, jenga maisha yako, au ningeweza kusema jenga utumishi wako, jenga ndoa yako kwa namna ambayo itastahimili mafuriko ya majaribu yakija kwenye maisha yako. Andaa maisha yako, jenga maisha yako juu ya mwamba ambao ni Kristo mwenyewe. Jenga maisha yako juu ya mwamba ili majaribu yakija uweze kustahimili. Kwa mfano, kama Biblia inasema ulimwenguni kuna dhiki, sawasawa na Yohana ile sura ya 16 mstari wa 13. Kama ulimwenguni kuna dhiki, andaa maisha yako kushinda mafuriko ya dhiki. Kama Biblia inasema kwenye Mathayo ile sura ya 10 mstari wa 22 kwamba kuna wakati tutachukiwa kwa ajili ya jina la Yesu. Kwa nini wewe unataka kupendwa pendwa kila saa? Kwa hiyo andaa maisha yako kushinda mafuriko ya chuki yanapokuja. Kama tupo duniani na dhambi ipo, andaa maisha yako kushinda mafuriko ya dhambi. Andaa maisha yako. Kama shetani yupo na anaitwa Mungu wa dunia hii, sawasawa na Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Kwa hiyo andaa maisha yako kushinda mafuriko ya upinzani wake, upinzani wa shetani. Kwa hiyo andaa maisha yako. Ndugu zangu wapendwa, hakuna mwanafunzi yoyote ambaye ana akili timamu, ambaye anajua kuna mtihani kesho, kuna mtihani mwezi ujao, kuna mtihani wiki ijayo, alafu hasomi, hajiandai. Hakuna mwanafunzi wa namna hiyo. Akiwepo huyo ni mvivu sana na hayuko serious. Lazima ajiandae. Sasa na wewe ndugu zangu, uishi maisha yaliyo tayari. Jiandae kuvuka majaribu, jiandae kuvuka mateso utakayokutana nayo. Fanya maandalizi, jiandae. Jambo la tano, usiache kusali, usiache kuomba wakati unaposongwa na majaribu. Endelea kusali, endelea kusali. Ukisoma Mathayo sura ya 26 mstari wa 26 mpaka wa 46, utaona jinsi ambavyo sala ilivyomsaidia Yesu kuvuka kwenye jaribu alilokuwa nalo la kukinywea kikombe cha mateso. Kilichomsaidia ni sala tu. Na wewe je, ndugu zangu, unapokuwa katika majaribu unafanya nini? Je, unaendelea kusali au ndo unaacha kusali? Unakata tamaa? Ndo unaacha kwenda jumuiya, wengine ndo wanaacha kwenda kanisani, wengine ndo wanaacha kusali na familia zao. Badala ya kuwa karibu na Mungu tunapokuwa kwenye majaribu, wengi wanakimbia, wanaenda mbali na Mungu. Ndugu zangu wapendwa, nihitimishe kwa kusema hivi. Majaribu hayaepukiki, mateso hayaepukiki hata siku moja, lakini kuna ushahidi wa ushindi kwamba ushindi ni hakika kama tutampa Kristo awe kiongozi wa maisha yetu. Ushindi ni hakika. Kumbuka jambo hili ndugu zangu. Yeremia Alitolewa shimoni. Alitupwa, lakini alitolewa shimoni. Hakufia shimoni, hakufa shimoni. Yesu alishinda msalaba. Alishinda msalaba. Na wewe pia ndugu zangu, kwa neema ya Mungu utaibuka mshindi, utaibuka mshindi. Usiogope moto wa majaribu. Kumbuka, moto wa majaribu ni moto unaokuandaa kwa makubwa. Ni moto unaokuandaa kwa makubwa. Moto wa majaribu ni moto unaokutakasa. Usiogope. Moto wa majaribu ni moto unaokupeleka karibu zaidi na Mungu. Usiogope. Kwa hiyo ndugu zangu, simama, amka. Amka na usimame imara. Baraka iliyo mbele yako ni kubwa sana kuliko ukubwa wa jaribu ulilonalo sasa. Baraka iliyoko mbele yako ni kubwa zaidi. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza, na watakia Dominika njema, Dominika yenye baraka na neema. Tumsifu Yesu Kristo.